Kwa jina naitwa Captain Mohamed Ali Hamisi, nafanya kazi katika kampuni ya Zanfast Ferry na tunasafirisha abiria kutoka Zanzibar kupitia Pemba mpaka Tanga. Kutoka Pemba mpaka Tanga tunatumia kwa muda wa saa 1 na dakika 10. Abiria tunaobeba ndani ya chombo chetu ni 615. Idadi ya watoto inategemea wanavyokuja. Tunaweza tukachukua watoto 120, watoto 200 au 134 kwa safari yetu. Utofauti wake sasa hivi tunatumia chombo cha uhakika. Zamani walikuwa wakitumia majahazi, ni kitu ambacho cha kuriski, ambayo wanategemea sana upepo, na hali ya hewa ikiwa mbaya tunahatarisha maisha ya abiria na chombo chenyewe, yale majahazi. Kwa sasa tumeboresha na tunashukuru wa mwekezaji ameleta chombo na kufikisha Tanga ili abiria wapate safari ya uhakika.
Miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, una ujumbe gani sasa kwa kuambia Watanzania bara pamoja na visiwani?
Tunaipongeza kampuni ya Zanfast Ferry kwa kuleta hichi chombo ili wananchi wakawa katika hali ya usalama katika safari zao wanazokwenda kila wanapohitaji.
Asante sana. Ushirikiano wa serikali na sekta binafsi unauzungumziaje?
Ushirikiano tunavyotaka sisi kwa sasa, serikali tunaiomba sana kuhusu masuala ya uboreshaji kama ili pantoni unavyoliona hapa. Ili pantoni tunalitaka liboreshwe, lisiwe katika hali kama hii ya wameweka kwa emergency wanasema, baadaye wanatuboreshea, litakuwa katika hali ya usalama zaidi.
Mkoani, lakini nimekuja kwa likizo, nimekwenda Mombasa na sasa hivi ninarudi. Hapa nyuma nimekuja kwa boti hizi za mbao. Tulipata shida, tulifika saa 3 za usiku hapa Mombasa, hapa Tanga, lakini tumeshukuru hii boti imerejea. Twashukuru alhamdulillah. Twaomba ije kila ikipata wakati hii boti isiondoshwe, iwe safari ya Tanga ipo.
Kwa majina naitwa Mohamed Abushiri Yusufu na safiri kutoka Zanzibar kwenda Tanga, Tanga Zanzibar. Kwa hali ya sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tunakwenda kwa wakati na tunarudi kwa wakati, tofauti na mwanzo alikuwa tunasafiri kwa njia za majahazi, viboti. Ni safari ambazo kwamba alikuwa ni hatarishi, lakini sasa hivi alhamdulillah tunakwenda, itokezee tu basi mambo ya bahari, mambo ya bahari, lakini uhakika wa safari tunashukuru sana zaidi ya sana. Changamoto tu tulizokuwa nazo ni muda wa wiki mara moja mara mbili. Ilikuwa tunataka kwamba kama kutakuwa na uwezekano basi ziwe tu zile boti zinakwenda kwenda zinarudi, ili na sisi wafanyabiashara mambo yetu yaende kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi. Hiyo ndio rai yangu.
Mimi naitwa Bakari Ramadhani Omari, ni msafiri wa Tanga kwenda Pemba. Tunashukuru kwa kweli. Zamani ilikuwa tunapata shida sana kutokana na usafiri wa majahazi. Majahazi ilikuwa ni chombo ambacho hakina uhakika, lakini kwa muda huu kwa kweli tunashukuru na shughuli zetu zote zinakwenda vizuri sana. Asante sana. Serikali kama uwezekano upo, basi tuongezee vyombo zaidi ya hichi, kwa sababu safari ya wiki mara mbili kwa kweli inachosha, abiria ni wengi sana Tanga.